Kwa sababu unajua mtu kuwambwa Jumatano si swala la kitoto kitoto shehe. Tulimuamba tarehe 5 Jumatano, wakakaa kimya wenyewe, wahenga anasema mji umetulia sasa. Tano si swala la kitoto kitoto shehe. Unajua sisi Yanga sasa hivi tuna mabox kama mawili kwamba tukikudunda tano tunakuchukulia kama timu kibonde. Na ili timu kibonde walilianzisha wao wenyewe. Tulianza na Jibuti, wao watoto tukamlamba nani? Jibuti Jumatano. Watoto wa Mudi wakasema timu kibonde, tukamchukua Jibuti tukamweka kwenye box. Tukaja KMC tukamlamba tano. Jibu, watoto Mudi hawa wakasema KMC kibonde, tukamchukua KMC tukamweka kwenye kibonde, kwenye box la vibonde. Akaja JKT tukamlamba tano. Aja watoto wa Mudi wakasema JKT kibonde, tukamchukua JKT tukamtia kwenye box la timu kibonde. Akaja tarehe 5, aji papatoa wewe zako ushasema kibonde, haya wewe zamu yako tetea wezo vibonde. Na yeye kala hamsa. Ilikuwa tarehe 5, ninyi mlikuwepo, ilikuwa tarehe 5 tukamlamba tano. Tukawachukua wale vibonde sasa tukawatia mno. Kwa hiyo tukiangalia kwenye ile box ile KMC kibonde, JKT kibonde, Jibuti kibonde, Simbilisi kibonde, yupo kwenye box ile la timu kibonde. Ila mtu tukikutana naye sisi tukimuamba chuma 2-1 au 1-2, huyu tunasema kidogo kama itakulingana na sisi, huyu tunamchomoa kwenye timu la vibonde tunamweka pembeni. Ila Simbilisi ni
Augustine Okrah.
mwamba ndani ya mabingwa ya kihistoria, ana hamu ya kuja kuvaa medali za kafu.
Wanasema alifeli Simba.
Alifeli inategemeana na mwalimu aliyokuwepo, inategemeana na uongozi uliokuwepo, inategemeana na wachezaji waliokuwepo. Sasa Okrah anakuja kukutana na kina Black Footers. Na watolea mfano mdogo. Nani alikuwa anamjua Feitoto? Feitoto yule tumemtoa akiwa JKU ya Zanzibar, hajulikani hata ndondo kapu yule, lakini alipokuja kukutana na profesa mwenye mpira wake duniani, Profesa Nabi mwenye upaa kama Arsene Wenger, Feitoto kafuliwa, ukimwangalia unaona Fernandes mtupu, kauta mapembe, akawa anataka kwenda kwa watoto wa Mudi, ila watoto wa Mudi wakawa wanaogopa ule mkataba kuuvunja, wakaamua kupita kwa ndugu zao Azamu. Azamu anajifanya anamtaka Feitoto, kumbe anataka wampitie ile buba, wampitie mlango wa uani huku, ila walete kwa mtoto wa Mudi. Na sisi tukaishtukia ile janja janja, tukamwambia hapa una mkataba kifungo nyui, hapa uondoke. Mwisho wa siku tukaona lile vuguvugu lenyewe, mashahidi ni vuguvugu lilikuwa kubwa mpaka mama Jamhuri ya Muungano akaingilia ile kata kama mgogoro wa Yanga dhidi ya Feitoto, naomba mlitatue. Lakini kwa sababu sisi Yanga ni wazalendo wa nchi hii, na hata ukiangalia jezi zetu zinalingana kabisa na bendera ya nchi, tukaheshimu mamlaka ya mama. Ingawa rais hahusiani kuingilia mama wa mpira, lakini ila kuingilia, bali yeye alikuwa anaongelea kwamba mgogoro wa Yanga dhidi ya Feitoto malizeni mapema. Aliongea kama ile sio rais, aliongea kama yeye ni shabiki tu wa kawaida au shabiki wa Yanga. Kivyovyote aliongea yeye kama yeye kama maoni. Kweli Engineer Hersi akaamua kusikiliza maoni yale, tukamwacha. Lakini alipoenda kule Azamu tukampa na masharti pia. Unataka kwenda kwa Azamu? Ndio, haya tunakupa mkataba wenye kifungo nywi. Hakuna kwenda timu yoyote mpaka mamlaka yatoke kwa Yanga. Kama unataka kwenda kwa watoto wa Mudi mpaka mamlaka yatoke.
Mnamtaka Clatous Chota Chama.
Nimesema hivi, watoto wa Mudi tumeanza na Okrah ambao walimtema anasema ni mbovu, lakini wakumbuke watoto wa Mudi msimu uliopita. Okrah huyu huyu alitufungaga mpaka akavua shati, tuliutoka uwanjani tunaumia, watoto wa Mudi anashangilia. Leo huyu walikuja kumwacha Okrah, anasema kashachoka. Lakini Okrah huyu bado hajachoka, anarudi sasa kwa mabingwa wa kihistoria, anakuja kufuliwa kama Feitoto. Anakuja sasa huyu anakuja kufuliwa na Arsenal Wenger, pira Argentina, pira Gamondi. Huyu nimekwambia ukija kumuona unamuona Mbappe mtupu. Subirieni. Watoto wa Mudi wanasema amemwacha. Sasa ole wake tuje tukutana naye. Okrah yupo ndani ya kikosi cha Yanga. Watu walikuwa tunasema kuna mtu ana hasira kali na hawa viumbe. Sasa tumetoka kwa Okrah juzi. Sasa itakuwa jana tumtangaze Chama. Sasa tulivyoona wamepata kama kiwewe hivi. Yaani kama mtu mwenye degedege. Jamani, Yanga amemsajili Okrah jamani. Yaani kama ameugua uchizi hivi. Tumeona ana pressure. Sasa siku zote mgonjwa akiwa anaugua, usimwekee dilipu lingine, mwacha atulie, atwete. Tumeshaona sasa wanatweta tukawaacha. Ndio maana jana tukaacha waongeongee. Hatujamaliza. Tukitoka kwa Chama tunakwenda kwa Mwamba Lusaka. Unamjua Mwamba Lusaka?
Chama.
Mwingine pale kwa watoto wa Mudi kuna baba we, baba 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 wote wale.
Moses Phiri.
Kwa sababu wale wote timu ila waitaki. Wanakuambia timu ambayo haijui lini itabeba ubingwa. Na kati Yanga kesho kutwa anakwenda kubeba kombe la klabu bingwa. Yanga kesho kutwa anakwenda kutangaza ligi kuu. Yanga kesho kutwa anaenda kutangaza Azam Federation. Yanga kesho kutwa anavaa medali za kafu. Hebu angalia Nkane jamani, kavaa medali za kafu. Ukule Chama jamani, hata medali za kafu hajui inavaliwa mabegani, kwenye shingo, kwenye hajui inavaliwaje. Kwa nini asije huku? Alafu baada ya hapo tukiingia fainali kuna mwamba wa zamani. Unamjua huyo? Winga Simon Msuva. Hebu piga mahesabu. Nina Chama Mwamba Lusaka. Nina Phiri mzee wa saruti. Nina huku tena Okrah.
Huku nina Simon Msuva. Nisipomlamba Simbilisi mimi mzunguko wa pili 10 niite Bobby mimi. Nimekaa pale mimi akia Mungu wala.
Acha masiara wewe.
Sasa huku tunakuwa tuna miamba ya Lusaka kama mitatu. Huku Yanga sasa hivi kuna mwamba Lusaka. Unamjua nani? Anapiga magoli ya kubiduka kama Fernandes yule. Unamjua nani yule?
Sijamjua.
Unamjua yule? Msondo. Eh bwana. Yule mwamba alifunga mechi ya mwisho dhidi ya nani kule Chamazi kule. Lile goli unaenda kupata mkopo benki moja kwa moja. Black Footers magoli yanafungwa Old Trafford. Unaona bwana? Yaani magoli ambayo unaona kabisa ukienda kulipia unapata kilo 200. Sasa yule anaitwa Mwamba Lusaka Msonda. Sasa ndakuwa tumbebe Mwamba Lusaka Chama. Ndakuwa tumbebe Mwamba Lusaka Mzaa Saruti. Phil. Yaani wale wote wale tunawahitaji. Na sio tunawahitaji sisi. Wao wenyewe wanasema tusipoichezea Yanga tu.
Kama ndio hivyo, ina maana klabu bingwa mnachukua nyinyi.
Nimekwambia hivi kwanza, unajua klabu bingwa hii tunahitaji kwa udi na uvumba na mali. Na ndio maana tumeamua kuongeza winga Okra. Na ukiachana na Okra nilimuongeza mimi, sio nimemuongeza. Kuna mchezaji nimemtambulisha, wewe mwenyewe ulikuwepo Chamazi kwenye mechi ile tulomtambulisha. Dogo mdogo ana miaka kama 8 hivi. Mzanzibari yule anaitwa Ibrahim nani yule. Kwa hiyo nimemtambulisha yule kiungo, atakuwa pilipili manga, pilipili kiswaswa, pilipili mbuzi, anaenda kuongeza uchachu. Nimekuambia mimi klabu bingwa hile naomba kafa nigee kombe langu, kwa sababu sioni mimi wa kwenda kupapatuana na mimi kutoka dakika mama, yani yule mimi Wydad kwani ipo kwenye kundi ala.
Wydad, Al Ahly, unaweza kukutana nao finali.
Nimekwambia we Al Ahly mechi ya mwisho tulocheza, ngoja mechi Al Ahly mechi tulotoka hapa ni ngoma ilikuwa ni sare sare 1-1.
Mamelodi Sundowns.
Sasa yule nakwenda kumuuliza mwenzake na hisi nilotoa naye sare kule nani nani Medeama, cha moto alichokutana nacho hapa nimempelekea pira kiangazi 3 buyu, nimempa kibajaji huyo, nimetoka naye sare. Sasa mimi mtu ambaye na hasira naye kwenye michuano hii, ndio maana nimemuongeza yule winga yule Okra yule, na nikamleta kiungo yule Mzanzibari yule, bwana Blizidadi. Blezidadi siku akitia Tanzania, yani akitia maguu katika Tanzania hii. Yani yule anakuja namuivisha kama ubwabwa yule. Yule unajua ubwabwa unavoiva, unaiva juu na chini yule. Yani yule ndo na hasira naye mimi. Mpaka sasa hivi na pointi zangu 5. Nakuja na mwamba Blezidadi hapa nakuwa na pointi zangu 8. Mechi ya mwisho namfuata Mwarabu yule, naweza nikasema sio Mwarabu yule, ni Mpemba yule, naenda namnyoa pale pale nyumbani kwake yule. Nimekwambia mimi robo finali naiona. Ila wasiwasi wangu kwa watoto wa Modi, bwana wasipokwenda kupanda mbakae pale Mbezi. Bwana nimekaa pale mimi. Nimekwambia klabu bingwa mimi naihitaji mimi. Ligi kuu nahitaji mapema mimi. Na nimekwambia naomba kafa nigee kombe langu. Yaani moto unaokwenda kuuwasha mimi mzunguko wa pili huko mwezi wa pili huko ni pira kifurufumbi. Yaani kila mtu akiingia mwanangu 7 hizo. Mtu akiingia bwana 8 hizo. Mtu akiingia bwana weekend hiyo. Nimekwambia moto unaokwenda kuuwasha kwa ni pira kifurufumbi. Pira Argentina. Na hisi Profesa Nabi mpaka anaondoka sidhani kama kuna mechi ameshinda goli 5. Zaidi zilikuwa goli 4 dhidi ya Dodoma Jiji, tunatangaza ubingwa Dodoma Jiji. Tena ilikuwa piga ni kupiga Chamazi, tunatoka pale 4-2. Unaona bana? Lakini tangia amekuja huyu mwamba. Bwana, mechi kama ngapi? Kama tatu. Ukianza KMC 5, Djibouti 5, Simbilisi 5, yule mwingine nani 5. Ndani ya mechi 4 jekezi. Ndani ya mechi 4 goli 20. Sasa anakuja mwamba huyu hapa. Klabu bingwa tunapeleka kina Ziziki. Tunapotangaza ligi kuu kule kina nani hawa? Kina Ngushi. Kule na kina Pacome analeta klabu bingwa. Kwa hiyo tunakutana na ndege tukiwa na makombe yote mawili ya Golden Denifu.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni mzee wa Utopolo. Hii leo tulikuwa tumemtembelea hapa.